Mazoezi yanaendelea kama kawaida. Wachezaji ambao wapo ni Boko na Erasto ambao issue yao inajulikana ni swala la injury. Mwingine ambaye alikosekana leo ni Shebubu ambaye amekuwa na stomach upset, matatizo ya tumbo. Kwa hiyo hao ndio hawakuwepo katika mazoezi, lakini wengine wote walikuwepo na tumeweza kufanya mazoezi. Swala la program ni kwamba mpaka kesho tutakuwa na mazoezi tena, lakini itakuwa mazoezi ya gym, alafu tutapumzika Jumapili. Baada ya hapo ndo tutajua juma lijalo tunaendeleaje.
Aha, labda mna taratibu baada ya mazoezi ya gym, kama sababu ligi tunaona imesimama. Kwa mfano labda mechi za kirafiki ili kuendelea kuweka kikosi sawa.
Swala la mechi la kirafiki nishaliongelea hapo awali, nilisema kwamba mimi mpaka nipate maelekezo kutoka kwa uongozi. Wao swala lilokuwepo ni kwamba mimi nisimamie timu katika juma hili, na program ya waliomba niwape program, nishawapa program. Kwa hiyo mengine inabidi nisubirie maelekezo kutoka kwa uongozi.
Baada siku mbili tatu hizi umekuwa na timu, kuna vitu gani vipi ambavyo umeviona? Kwa sababu sasa hivi tunaona wewe ndo msimamizi mkuu wa mazoezi, kama una hudumu sasa kama kocha mkuu baada ya kukosekana kwa Patrick Aussems kwa hizi siku ngapi, na ni vitu gani ambavyo umeviona labda vilikuwa vimemiss au ni vitu gani unategemea kuviongeza kwa wachezaji ili kuongeza ile morali ya wachezaji ambao kwa namna moja ama nyingine inaonekana imeshuka?
Swala la morali kushuka ni kwamba kutokana na hali ya sasa ilivyokuwepo, na hicho ni kitu ambacho kinatokea. Sasa inabidi ukabiliane nacho, na jukumu letu kubwa sisi ni kufanya kazi hapa uwanjani. Hayo masuala mengine hayaingilii utendaji kazi wa hapa uwanjani. Swala la timu ni kwamba mimi ninavyotambua ni kwamba tunaendelezea filosofi ya mwalimu mwenyewe, mwalimu mkuu. Yeye anapenda, na Simba kwa ujumla inajulikana ni timu ambayo inapenda kucheza. Ndio maana ukiona mazoezi mengi yangu hapa ni yanahusisha mpira, kwa sababu hicho ndo kitu ambacho watu wanakuja kuangalia mpira. Sasa kwa mazoezi analenga katika kuhakikisha kwamba ile falsafa ya kwamba Simba ni timu ambayo itamiliki mpira, itashinda michezo kwa kutawala wapinzani wake. Kwa hiyo tunaanza kwa kufanya hapa mazoezini, na kama nilivyosema hapo awali, mazoezi mengi ni ya kutumia mpira.
Kwa ujumla mipango yako sasa?
Mipango yangu kivipi? Kwa sababu ukumbuke mimi bado kocha mkuu yupo. Sasa
Lakini hatumuoni mazoezini.
sawa, swala la kuto kumuona hilo sio, lakini yeye bado kocha mkuu.
Sisi sasa hivi tunakuona wewe Denis Kitambi kama ndo mkuu ambaye unaongoza mazoezi.
Sawa, na mimi nimekubaliana, nakubaliana kabisa. Wewe unaniona mimi na mimi nishakuelekeza kwamba mimi nafuata maelekezo niliyopewa na viongozi. Basi.